Well, mapenzi ya Tanasha Donna kwenda kwa mtoto wake Naseeb Junior yanazidi kuongezeka kadri siku zinavyozidi kwenda. Imefikia stage mpaka akikaa mbali na yeye kwa siku moja, siku mbili hivi akikaa mbali na mtoto wake, either ni kwa ajili ya kazi ama kitu chochote, huwa anamisi sana, unaona? Lakini ndo hivyo, ni maisha ya kazi, hauwezi ukasafiri na mtoto mdogo. Ni tunafahamu kwamba Tanasha Donna karibia wiki nzima alikuwa hayupo nchini kule kwao Kenya. Alisafiri na kwenda Nigeria kwa ajili ya kazi zake za mziki, lakini ile sio mziki, labda atakuwa amefanya na production ya mziki labda na watu wa kule, lakini zaidi ilikuwa ni movie, na hiyo movie watu wanaisubiri kwa hamu sana kuona kwamba Tanasha Donna amefanya kitu gani humo, kwa sababu tunafahamu kwamba Tanasha Donna yeye ni mwimbaji tu. Sasa kwenye movie na maana atakuwa ni nani? Multipurpose ama ni multi talent, yani ni mtu ambaye sehemu yoyote yule yeye anakava, iwe ni movie iwe ni mziki anafanya, na kilichompeleka kule nchini Nigeria ni movie. And of course kupitia Instagram page yake Tanasha Donna ametutaarifu ama ametuhabarisha kwamba amesharudi nchini kwao ama nchini kwake Kenya. Siku ya jana aliposti picha kadha wa kadha na video mara tu baada ya kufika, namna ambavyo alivyokuwa amemisi mtoto wake. Akachukua naye video akamwambia Mayenjo, nani namna ambavyo nilivyokuwa nimekumisi na mambo mengine kama hayo. Na unamwona kabisa Naseeb akiwa katika tabasamu nzuri, akiwa katika nyuso ya furaha mara tu baada ya kumuona mtoto wake. Watu wanasema pengine Tanasha Donna mapenzi yanazidi kwa mtoto wake kwa sababu unafahamu sasa hivi ni single mother, kwa sababu kipindi cha kati hapo tulikuwa tunaona ni Naseeb namna ambavyo alivyokuwa karibu na baba yake, ama Tanasha Donna alivyokuwa karibu na Diamond Platnumz katika malezi ya mtoto mpaka miezi ya mwanzoni kabisa mwaka huu Januari kama sikosei, Tanasha Donna alimleta mtoto kwa baba yake. Unaona, na mambo mengi sana tukayaona wanafanya kwa pamoja kama co-parents. Lakini sasa hivi mambo yameharibika kutokana na posti kadha wa kadha ambazo amekuwa akizitupia Tanasha Donna kupitia Instagram page yake, lakini pia hata kwenye Instagram page ya Naseeb kuona kwamba Diamond Platnumz wamemunfollow kule. Unaona, kwa maana ya kwamba hayupo kabisa yule baba yake na Naseeb. Kwa hiyo kuna mambo ambayo hayako sawa. Kwa hiyo unajua kuna wakati mwingine mtu sio kwamba unapenda kukaa mbali na mtoto wako. Japo kuna wale ambao hawapendi kabisa kukaa karibu na watoto wao. Especially akitokea mambo fulani fulani hivi kwamba maybe umekorofishana na baba wa mtoto ama ni nini. Yaani kuna zile mambo fulani hivi ambayo mtu anajikuta tu hutaki kumuona mtoto wako, lakini sasa sio yanakuwa ni mapenzi ya aina gani jamani? Hivi kweli kweli kabisa ukae mbali na mtoto wako hata kama kuna tofauti kati ya wewe na baba mtoto. Anyway, lakini Tanasha Donna amekuwa si mtu wa aina hiyo. Tumemwona tangu aondoke kwa Diamond Platnumz, angekuwa hana mapenzi mazuri na mtoto wake basi angeliweza kumwacha, lakini aliamua kumbeba akaenda kulala naye hotelini. Siku inayofuata alikuwa zake Pipa na kurudi zake kwao kule nchini Kenya na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anampenda mtoto wake, anamjali, hata kama baba hatuweza kuplay part yoyote as a father katika familia, lakini yeye anahakikisha kwamba mtoto wake anapata malezi bora kabisa. Kwa hiyo hizo hapo ndo video zinavyoonekana, namna ambavyo Tanasha Donna mara tu baada ya kurudi, kitu cha kwanza alichokifanya hajaposti kitu chochote zaidi ya yeye pamoja na mtoto wake. Uone ni namna gani alivyokuwa amemiss. Karibia wiki nzima alikuwa kule nchini Nigeria. And of course unafahamu pia kuna show ambayo litakuwa aifanye uwanja wa Jamhuri kule mkoani Dodoma, ama jijini Dodoma, kwenye show ya Nandy Festival iliyofanyika weekend iliyopita tarehe 26, Jumamosi tarehe 26 kule Dodoma, na hata kwenye matangazo kadha wa kadha ya Nandy, like kwenye page ya Nandy, lakini pia hata kwenye fan page za Tanasha walipata kuposti vitu kama hivyo kuashiria kwamba Tanasha Donna atakuja Tanzania, lakini atafikia kule Dodoma. Na mimi nikakusogezea story nikakwambia, je, Tanasha Donna kama ni show, tunafahamu kwamba ukialikwa kwenye show kama hizo hapo za mafestival na mambo mengine, kuna kuwaga na zile kambi za mazoezi, kwa sababu music utatumia za team na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo huenda labda watu walikuwa wanatarajia na kwamba angeweza kufikia Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi kabla ya kwenda kule, lakini bahati mbaya Tanasha Donna hakuweza hata kwenda huko Dodoma. Sio Dar es Salaam wala sio Dodoma, hakuweza kwenda kutokana labda na majukumu kumzidi ya huko Nigeria na mambo mengine kama hayo, alishindwa kabisa kuhudhuria. Kwa hiyo huenda alituma salamu zake kwa Nandy na ikaeleweka hivyo, kwa sababu hata posti ya mwisho pia ya Nandy niliona akizungumzia kwenye ile tangazo la wasanii wote ambao watakao perform kule ama walio perform, kwa sababu imeshapita kule Dodoma, ni kwamba sikuiona.
Na picha ya Tanasha Donna, kwa huenda tayari alishatoa excuse kwamba hatokuwepo na vitu vingine kama hivyo, alikuwa kule Nigeria. Na mimi nilikuwa najiuliza sana kwamba yani inakuwaje sasa tarehe 26 awepo huku, wakati mpaka tarehe ngapi ile siku inakaribia karibia 26 alikuwa na posti kadha wa kadha kwamba yuko kule, I mean yupo Nigeria. Ina maana kama ni show basi angekuja mapema kufanya maandalizi na wenzake, then angeenda kule na mambo mengine kama hayo, lakini alishindwa kwenda. Lakini tunapata taarifa kwamba tayari amesharudi zake Kenya. Kwa hiyo bila shaka labda anaweza kupangana na Nandy show inayofuata ama festival inayofuata, hatua nyingine inayofuata, basi anaweza akawepo mkoa mwingine ule, japokuwa nahisi watu wanatamani sana Nandy aweze kumwalika ile ya mwisho mwisho. Unafahamu huwa anafanyaga kwenye mikoa yote alafu ya mwisho inamalizikiaga Dar. Kwa hiyo hata vile ambavyo tu watu walisikia kwamba Tanasha Donna atakuwa Bongo, basi ile post ilikuwa ni, I mean atakuwa Dodoma, ile post ilikuwa na watu wengi sana walioifuata pale kuilike na kucomment kwa namna moja ama nyingine, kuonyesha na kwamba kufurahi ule ukaribu ama urafiki wa Nandy pamoja na Tanasha. Unafahamu ulikuwa kipindi cha kati walikuwa wanakomentiana sana, ilikuwa wafanye ngoma pamoja, lakini watu wakawa wanajiuliza kwamba hivi ule urafiki wa Nandy pamoja na Tanasha uko wapi? Na sasa hivi maswali mengi ni kuhusiana na urafiki wa Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto pia. Ni muda mrefu sana hatujaona pia wakiwa pamoja, wakikomentiana, wakifanya nini, wakisapotiana. Kwa hiyo ngoja tusubiri vitu vizuri kutoka kwao, lakini kwa kuwa amesharudi basi vingi sana tunaweza tukaviona, labda anaweza kaalikwa kwenye show nyingine inayokuja na Nandy, kwa sababu tunafahamu kwamba alikuwa mbali labda na majukumu na mambo mengine kama hayo, lakini right now amerudi. And kitu ambacho cha ajabu ambacho nimekiona kwenye posti alizoziposti na mtoto wake, si mara ya kwanza, mara kadha wa kadha anakuwa anaposti video akiwa na mtoto wake, anakuwa anahesabu. Unajua Naseeb Junior jamani, anakuwa faster sana. Unajua makuzi ya Naseeb watu wengi sana wanashangaa. Kwanza the way tu alivyoanza kutembea kwa haraka, watu walishangaa sana, walisema huyu mtoto ni wa namna gani? Wengine wanachukua muda mrefu sana mpaka kunyanyua mguu, lakini Nasibu ilikuwa ni sijui hata kama alifikia, aliruka stage, sijui kutambaa, alienda kutembea kabisa, I don't know, lakini ni mtoto ambaye anakuwa kwa kasi sana, na hata hivi sasa anaweza kuhesabu 1 up to 20, yani 1 mpaka namba 1 mpaka 20 anaweza kuhesabu ni English na kuongea baadhi ya maneno maneno. Mama yake watu wanamsifia sana kwa kumwambia kwamba ni mtu ambaye anamfundisha mtoto wake vizuri, yani kwamba anamfundisha maadili mazuri, kwamba yani haieleweki kama anasoma ama ni nini, lakini ndo hivyo, huenda labda anasoma huyu mtoto japokuwa ni mdogo, miaka 2 this year anatimiza, lakini ndo hivyo anakuwa amekuwa naye na kama Tiffah, kwa sababu tayari watu wameshaanza kutabilia miongoni mwa watoto wa Diamond ambao watakimbiza ni Tiffah, alafu anakuja huyu Nasibu, kutokana na namna ambavyo wanavyolelewa na vitu vingine kama hivyo. Anyway, ngoja nikuache nayo umtazame huyu mtoto na mama yake namna ambavyo wamefurahi baada ya kuachana kwa muda wa wiki kama sikosei, karibia wiki nzima Tanasha Donna hakuwepo Kenya, alikuwa zake Nigeria na hakuwa na Nasibu, Nasibu alimwacha. Kwa unaona vibe kama lote mara tu baada ya kumuona mtoto wake na kumwambia nilikuwa nimekumiss, na wakahesabu wote, lakini na tabasamu alilokuwa nalo Nasibu kwa mama yake. Anyway, itazame then udrop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati.